Naitwa Newton Muchangi Derito na mi ni mkulima wa kitunguu. Tunalima hii kitunguu hapa kunaitwa Mpironi, pande ya Kimana. Wakati tunapanda tunatumia Yara Power sababu inatengeneza mizizi, inafanya mizizi ikuwe na nguvu. Baada ya hapo tunafanya top dressing ambayo ni kufukia ya kwanza. Tunatumia Yara WINNER, ina absorption ya haraka, inashikika haraka, kwa hivyo mmea haitangoja wakati mrefu, inaitumia haraka haraka. Alafu kuna hii ingine ya pili, tunatumia SULFAN, Yara SULFAN. Yara SULFAN iko na nitrogen bado na iko na sulfur. Sulfur ambayo inapatia kitunguu rangi na hiyo harufu ya kitunguu ambayo pia inaipatia ladha mzuri sana na pia inaisaidia kukua kubwa. Tukishatengeneza kule chini na tukitumia hizo mbolea, tunatumia crop boost ambayo ni folia. Tunapiga majani, tunaiongeza nguvu. Ni kuiongezea tu nguvu sababu kule chini imekula vizuri. Huku juu pia ikiwa mzuri ndio inasaidia, inatengeneza hizo bulb, inazitengeneza zinakuwa kubwa. So tunatumia crop boost ambao ni folia. Tangu tuanze kutumia hizi product za Yara, kitunguu yetu imekuwa production imekuwa high na imekuwa ikiweza kuistahimili magonjwa, na hata ukiangalia rangi ni tofauti, alafu maturity ina mature na ile time, ile wakati inafaa. Sikuwa natumia Yara na mimea yangu haikuwa inatokea vizuri sana, alafu kitunguu yake inakuwa ndogo ndogo nyingi sana. Lakini hata venye umeangalia kwa shamba, umeona kitunguu ndogo ndogo ambayo yenye tunatupa hainunuliwe hakuna hapa. Naweza wahimiza watumie Yara, na watakapotumia Yara wataona tofauti kubwa sana, tofauti kubwa sana sababu hata kwa ekali moja wataweza kuvuna tani zaidi ya vile walikuwa wanavuna hapo mbeleni.